By the board.
Serikali ya kaunti ya Migori imewaonya wamiliki wa viwanja vya kaunti kusahihisha taarifa za umiliki, la sivyo viwanja vyao vinaweza kutwaliwa na kugawiwa upya. Mkurugenzi wa mapato ya kaunti Maurice Oindo amesema rekodi nyingi zimepitwa na wakati, hivyo basi kuifanya kaunti kushindwa kubaini iwapo wamiliki bado wanapatikana au wanaendeleza viwanja vyao. Aidha, Oindo amewataka wamiliki wa viwanja, wafanyabiashara na walipa kodi kutumia njia rasmi za malipo ili kuongeza mapato ya kaunti na kuepuka utapeli. Wakazi pia wameonywa kutowapa watu binafsi pesa taslimu kwa madai ya kusaidia kupata vibali vya ujenzi, bali kufanya malipo kupitia benki au rasmi za kaunti.
Who have not updated their plot card information, those plots will be repossessed. We will be assuming that those plots are vacant and their owners have either died or are not existing, and therefore we need to reissue them to the general public to develop them. Because the county government will only benefit from those plots if they have been developed and if there are businesses being done in them. That's when the county government will be able to realize benefit and revenue from them. So we are requesting general public, those with plots, kindly visit our sub-county offices, see the revenue officers, see the sub-county admins, and update your records so that we don't repossess your plot and yet you are still there and you are able to develop it. We wanted to also bring to the attention of the public that we have got some staff, some former employees and some current employees who are going around purporting to be approving building plans. Yeah, plan approval for buildings. So we want it to come to general public that those approvals are being done in our offices. They are not being done on site. And therefore, if you are doing a building anywhere, kindly take your plan to the sub-county offices for approval. Don't pay anybody any money. All our monies are being paid into the bank.